Mami, malkia wangu, kwa nini jana hujarudi nyumbani? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nimemficha baba yako asiweze kujua kwamba hujarudi nyumbani? Paula, kwa nini unanichezea michezo ya kitoto? Hii ni michezo gani unataka kucheza na mimi? Paula, unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nakuthamini we mtoto? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nakupenda malkia wangu? Kwa nini unanifanyia hivi? Eh? Eti mami, nimekukosea nini mpaka unifanyie hivi? Na simu yako uliizima kabisa, yaani imeita huku hangaika kupokea ukaizima.
Mama, huwezi kuamini, ningewezaje kuja nyumbani na kukuangalia machoni mama yangu? Kiukweli nimekuja nyumbani asubuhi, lakini sikukukuta. Asante mamangu kwa kunifichia siri kwamba jana sijalala nyumbani. Lakini mama, unajua ni nini? Yaani mami, unajua ni nini? Kiukweli ni kama nimepata ganzi, ni kama vile nimepata baridi. Mama, alichonifanyia, alikuwa amelewa kiasi kwamba ni kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumsaidia, wangeweza hata kumwibia. Nikambeba na kumpeleka mmoja ya hoteli ilikuwa karibu na sisi, akaenda kalala, lakini alinilazimisha tukafanya wote mapenzi.
Hebu nyamaza, pumbavu kabisa wewe. Sikukuza mtoto namna hiyo. Uliwezaje kwenda kuvua nguo zako na kwenda kufanya mapenzi na Arthur? Hivi wewe Paula, ni mara ngapi nitakwambia uweze kujiheshimu wewe na kuheshimu usichana wako? Mimi mama yako nilikuwa hapa nyumbani, nilikuwa nakupigia na hichi nilikuwa najaribu kukiepuka. Wewe ni mtoto wa nani wewe? Najaribu kukulinda, najaribu kukupigania, lakini huoni kama mama yako ninafanya kazi ya msingi hapa. Uliwezaje? Eh? Alafu unaniambia kabisa
Mama, alikuwa kusudi langu la mimi kuweza kufanya hivyo. Mama, ilitokea tu. Sasa mimi ningefanya kitu gani? Mama, kwani unanipiga? Mimi sidhani kama huu ni muda wa kunipiga, kwa sababu hata ameshafanya hivyo. Ni vyema tukamshirikisha ama tukamshinikiza aweze kunioa. Mama, mimi sikujua hata kama anafanya hivyo. Yaani alikuwa na nguvu, sijui hata nisemeje mama. Mimi nilimsaidia tu kama rafiki.
ulimsaidia kama rafiki, hakuwa na wazazi wake. Ungewapigia wazazi wake simu na kuambia waje wachukue mzigo wao. Wewe ndio uliyemlewesha ama wewe ndio uliyemwambia anywe pombe? Yule Arthur ni mtu mzima, ni lazima aweze kujua na kujitambua na kusimamia manani yake, matatizo yake. Paula, umenisikitisha sana. Sikujua mwanangu kama unaweza kufanya upumbavu wa namna hiyo. Nitamwambia nini baba yako? Nitaiweka wapi sura yangu? Hivi unaniona mimi kama mwanamke mjinga? Mimi ni mwanamke ambaye ninaheshimika na jamii, ni mwanamke ambaye ninayejitambua. Unakuja kunidhalilisha tu hivyo?
Mama, tafadhali, ilitokea tu na sikuwa nimepanga kitu chochote kama hicho. Mama, naomba unisamehe, niwie radhi kama nimekutia aibu, lakini haikuwa lengo langu wala haikuwa dhamira yangu mimi kuweza kufanya kitu kama hicho. Mami, unajua ni kwa kiasi gani ambavyo mimi nakuheshimu, lakini hata alinizidi nguvu. Tafadhali, tunaweza kumshinikiza akaweza kunioa, kwa sababu tayari ameshanitumia, amenitizama na kujua utupu wangu. Mama, naomba unisaidie, fanya basi hilo, kwa sababu umeniambia chochote ninachokitaka utakifanya.
Toka katika ofisi yangu, nitoke! Umesikia Paula? Fanya haraka utoke hapa.
Hivyo ndio nilivyokuwa nataka mama yangu aweze kufanya. Sasa tutaona Arthur atakimbilia wapi. Atakuwa na Paula tu maishani mwake mote. Kwanza sasa hivi Shakira ameshafungwa, hataweza tena kumsubiri. Ni lazima tuoane mimi na Arthur. Mama yangu, unajidai kama mastermind, lakini mwanao niko hapa mastermind zaidi yako. Nimeucheza mchezo ambao ulikuwa ni hatari, lakini ulikuwa ni mzuri. Arthur hajanitumia, hajafanya kitu chochote. Angeweza vipi wakati alikuwa amelewa? Lakini yeye mwenyewe hakujitambua, na nimetumia nafasi kuweza kumchezea chezo.
Arthur, vipi mwanangu? Leo uende kazini? Mbona hujatoka? Unajua nimekuandalia kifungua kinywa tokea muda mrefu sana, lakini sijaona kama kimetumiwa na hakuna mtu yoyote ambaye amegusa. Una shida gani? Eti Arthur, ni hili tatizo la Shakira ambalo amelipata ndio ambalo linakufanya hivi eh? Lakini Shakira alikuwa ni mwizi, ameiba pesa nyingi sana, na ilikuwa ni lazima jambo kama lile limkute. Hakuna kitu kingine ambacho kingemfaa zaidi ya gereza. Unasema nini mama? Shakira ameiba pesa nyingi? Ameiba pesa nyingi tokea lini na wapi? Mimi na wewe tunajua Shakira hana access ya kuiba pesa nyingi. Hizo pesa ameziiba wapi?
Eh? Kuna kitu ambacho kumbe nilikuwa sikielewi. Mama, hebu nieleze vizuri. Ni nini ambacho kimempata Shakira? Eh? Ameiba hizo pesa wapi? Shakira ambaye mimi ninayemjua, ambaye hawezi kuchukua hata shilingi 100 ya watu, aje aibe pesa nyingi? Hapana, itakuwa ni uongo huu. Arthur, binadamu wanabadilika. Tena wanabadilika kweli kweli mwanangu. Watu ambao tunawafahamu wanaweza kubadilika na yani tukawa hatuwafahamu kabisa. Sijui ni kitu gani usichokielewa. Unamwamini sana Shakira, lakini mimi ningekuwa ni wewe nisingemwamini hata kidogo, kwa sababu yule msichana hapasi kuaminika. Mambo ambayo aliyoyafanya. Shakira hivi tunavyozungumza amefungwa na Lisa, yuko gerezani, ameiba hela nyingi katika kampuni. Wewe uko wapi hujui hilo? Haiwezekani mama, hii itakuwa ni moja ya mpango wa Lisa. Shakira hawezi kuiba pesa yoyote. Kwanza hana access yoyote na akaunti za pale kwenye kampuni, anawezaje kuiba pesa kama hiyo? Nadhani kutakuwa kuna mpango wa huyu Lisa, kwa sababu amekuwa akimnyanyasa sana pale ofisini. Mama, usije ukaingilia jambo kama hili. Kwanza wewe umjui kabisa Shakira. Shakira ni mtu mwema, sio mtu mbaya. Hebu angalia jana Paula, mimi na Paula tumetokea, Paula ameniambia kwamba tumefanya mapenzi. Umefanya mapenzi na Paula? Eh? Wewe Arthur, unajitambua kweli? Paula. Arthur, ni nini hichi kinachoendelea? Mimi sijui kitu chochote kinachoendelea mama. Mimi nilikuwa nimelewa, na ukiniuliza sikumbuki chochote. Kwa sasa sina muda wa kuweza kuongelea hilo jambo. Naomba niende ofisini ili nijue huyu Shakira yuko katika gereza gani, niweze kwenda huko. Naomba nikuulize jambo. Wakati Helena alipokuwa hapa, kuna ukaribu fulani ambao mlikuwa nao. Na sasa nataka nijue huyu Helena kwa huo ukaribu wake hakuwa na mwanaume mwingine yoyote? Kwa sababu kuna binti hapa Shakira ambaye anateseka sasa hivi kule magereza. Alikuja akamwambia huyu Bibi Maria kwamba huyo mtoto sio mjukuu wake. Sasa nataka nijue Shakira baba yake ni nani, kwa sababu hivi tunavyozungumza ni lazima tuweze kujua kila kitu ili niweze kumsaidia Shakira. Umesema mtoto wa Helena ambaye umesema huyu bibi sio bibi yake eh? Wacha nikwambie, unayeniona hapa nilikuwa na mahusiano na Helena na hakuwahi kuniambia kama na mtoto wangu. Unaweza ukaniagizia ni gereza gani huyo binti aliyopo niweze kwenda kumtizama eh? Tafadhali naomba uniagizie, itakuwa ni jambo jema sana. Haya ninayoyasikia ni ya kweli? Ina maana wewe ulikuwa unatoka na mke wa jirani yako, ulikuwa uogopi kwamba jambo linaweza kukukuta jambo baya? Ina maana wewe ndo baba yake na Shakira? Inawezekanaje? Nilikuwa najua tu kwamba nyinyi ni marafiki, lakini sikujua kama unaweza kuwa baba wa Shakira. Huyo binti yuko gereza la kati. Tafadhali naomba uende ukamtizame Gregory, kama ni mtoto wako. Tafadhali naomba uje tuweze kuzungumza, tujue ni namna gani ya kuweza kumsaidia. Hey, ni ajabu sana. Achana na masuala kutoka na mke wa jirani. Huyo jirani alishakufa kitambo. Kwa sasa tunamuongelea mwanangu ambaye yuko gerezani. Inabidi niende nikamwangalie. Najua kabisa Helena hakuzaa na mtu mwingine zaidi yangu mimi. Hebu niambie, huyo binti ana miaka mingapi kwa sasa? Unawezaje kusema maneno yote hayo wakati hujajua kama ni binti yako? Ana miaka 23. Muda wote huo Helena alikuwa akinificha kwamba kama ni mjamzito. Huyo ni binti yangu. Sikiliza nikwambie mwanamke, huna haja hata kuumiza kichwa. Baba yake nipo na nitapambana kwa kila hali niweze kumtoa. Na Helena lazima kamasi limtoke kwa kuweza kunificha mimi kuwa na binti yangu mrembo. Labda ningepata nguvu nilipokuwa gerezani nimefungwa ya kuweza kupata motisha zaidi wa kuweza kuvumilia. Ulikuwa umefungwa? Eti? Kwa sasa ufungwaji wangu haukuhusu. Ninachotaka ni kwenda gerezani. Mwanamke, utakaa kwa kutulia. Wacha baba mwenye mtoto aanze kufanya kazi yake. Nimefanya kitu sahihi kweli kuweza kuwasiliana na huyu baba? Anaweza kufanya hicho anachokiongea? Mbona anaonekana ni mhalifu sasa?
Alikuwa amefungwa kwa sababu gani? Anaonekana kama jambazi sugu. Anawezaje kuwa baba yake Shakira? Maajabu haya jamani. Yule mtoto anapitia changamoto nyingi. Wazazi wenyewe wamekaa kama vikatuni.
Ah, mdosi.
Kusema la ukweli afande, ulinifanyia kazi nzuri sana kuweza kumtoa yule mwanamke mwenye kimbelembele kabla hajaweza kuongea. Lakini pia pesa ninayokulipa ni nyingi sana. Usimwachie yule mwanamke akaja hapa na kuweza kufika mpaka alipofika jana na kwenda kuongea na yule binti. Afande, nitasahau kwamba nimekulipa pesa yangu. Tambua pesa unayopokea ni kinyume cha sheria, na mimi naweza nikafanya maisha yako yakawa mabaya. Usisahau hilo na usijisaulishe. Inabidi umlinde yule mtoto asiongee na mtu yoyote yule, hasa wanawake hawa.
Ah, madam, kwa kweli najitahidi sana. Na yule mwanamke wa jana nilimtoa kama vile nimenyonyoa kuku na kuitupa huko kuku iliyooza. Yaani niliweza kumuondoa pale, yani kidogo tu, yani nilikuwa nimeenda huko kutafuta maji ya baridi kidogo. Si unaona jinsi ambavyo joto lilivyo kali. Niliporudi tu nikamkuta pale na kibwenzi chake akiwa anaongea na kujieleza maneno ya hapa na pale, maneno yasiyokwisha. Lakini nilifanikiwa kumuondoa na hakuweza kunisumbua kabisa. Kwa hiyo madam, ondoa shaka kabisa katika hilo. Mimi nitamuondoa kama vile ufito wa nguo ambayo imechanika.
Sitaki unipambe tu kwa maneno na kuniambia kwa maneno, nataka ufanye kwa vitendo. Benson, nisije nikawa nakupa pesa za bure na kuharibu muda wangu. Inabidi unilinde kama kweli unataka hii siri iweze kuendelea kuwepo. Tafadhali afande, naomba hili tena lisije likajitokeza la huyu mwanamke kurudi na kufika kule bila kuwa na taarifa yoyote. Inabidi uweke watu usiku na mchana. Pesa ninayokulipa ni nyingi, unaweza kuifanyia kazi yoyote ile. Lakini pia usisahau, ukinisaliti familia yako yote itakuwa imepotea.
Mwanamama wewe, huna haja ya kufanya hayo yote. Benson, niko macho. Macho yanatoka kila wakati kama vile bundi ambaye anaanza kupaa usiku. Tafadhali, nitaweza kulifanyia hilo kazi na nitafanya kazi hata yule mwanamke akija hapa. Naweza nikamkanyaga hivyo vidole, nikavunja vunja hivyo vidole, akaenda kulazwa hospitali ili asiwe na kimbelembele cha kuweza kuja hapa. Nitakulinda kwa mamlaka niliyopewa na nitahakikisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakachoharibika. Hatuwezi kufikia huko unakopataka maadamu. Kwa hiyo wewe endelea tu kunimwagia mapesa, endelea kunimwagia mapesa na mambo yote utayafurahia.
Shakira, umewezaje kufika hapa? Kwa sababu ninavyojua wewe sio binti ambaye ni mpuuzi, ni mtu ambaye ni mwerevu na akili timamu. Na uliwezaje kudanganywa? Uliwezaje kusaini hizo fomu na bila wewe mwenyewe kugundua kwamba huu utakuwa ni mtego tu? Shakira, nini kimekupata mama? Ina maana hukupitia hizo fomu hata kidogo? Ina maana uliweka tu sahihi? Unajua najiuliza maswali mengi kwa wakati mmoja, hata sijui majibu yake ni yapi.
Arthur, cha kutokea tayari kimeshatokea. Yule mwanamke alinilazimisha sana niweze kuzisaini hizo fomu. Sikuwa na namna ya kuweza kufanya. Nilijikuta tayari ninaanguka katika kusaini hizo fomu. Na ilitokea tu hivyo. Sasa nitafanyaje? Kama ni fomu tayari nilisha saini. Mimi ninachotaka tu ni kuweza kuachiwa huru na kuweza kutoka hapa. Tafadhali, naomba kuongea na Lisa bosi wako aweze kuja kuniachia.
Kama huu ni mpango wa Lisa, Shakira sioni akikuwa anakuachia kirahisi. Inabidi tuweze kufikiria mbinu nyingine ya kuweza kukutoa hapa, na siwezi kutumia mwanasheria wa kampuni aweze kuja kukutoa hapa kwa sababu sijui Lisa ana mpango gani na yeye. Na ama naweza kuongea na baba yangu. Ngoja nikazungumze na baba yangu nione yeye atanishauri kitu gani, kwa sababu hii ni kesi kubwa sana. Kesi umeibia kampuni hela zote hizo, hela ambazo hata hauna. Hawakuweza hata kuangalia kwamba bibi yako anaumwa na bado hujamtoa hospitali.
Lisa ni mwanamke mbaya sana. Amekuja kunitupa sehemu ambayo ni mbaya. Hata kulala vizuri siwezi. Kuna mbu, mara umeng'atwa na wadudu. Yaani gereza sio sehemu nzuri hata kidogo. Hapa nilipo hata sijui hatima ya maisha yangu ni nini. Sijui natoka lini. Na kiukweli sina mtu yoyote ambaye anaweza kunitoa hapa. Yaani nipo tu kama vile mtu nisiyejitambua. Sielewi ni nini ambacho kitakachonitoa hapa.
Nakuelewa Shakira, tafadhali nakuomba uvumilie, nitakutoa hapa. Sijui ni kwa muda gani, lakini nitajitahidi kuweza kukutoa hapa. Pole kwa matatizo ambayo yamekukuta.